Am takhtalif, yanatofautiana hapo, wameeleza wanawachuoni. Sasa Imamu Nawawi alipoleta tarjama hii katika ile akisherehesha hadithi ile, akaweka wazi babu bayani anna likulli baladin ru'yatahum, wakati anaizungumza hii hadithi, hadithi ya Quraib na hadithi nyingine ambazo zinazungumzia masala ya mwezi, hususan hadithi ya Quraib ambayo imepokewa na Muslim. Alipoizungumza hii aliweka wazi hilo kwamba huu ni mlango wa kila watu wa mji wanakuona kwao, na watakapoona watu wa mji fulani hukumu haitathibiti kwa watu wa mji walio mbali. Na pia wakasema Majmuu al-Fiqh, walam yakhruj an hadha al-manhaji man akhraja hadha al-hadith min ashabi al-kutubi sita Abi Daud wa Tirmidhi wa Nasai fi tarajumihim lahu, hawakutoka kwenye njia hii ambao wameitoa hadithi hii ya Quraib katika wale wenye vitabu sita walioileta hadithi hii hawakutoka na manhaji babu bayani anna likulli baladin ru'yatahu, kama vile Abu Daud ana babu bayani anna likulli baladin ru'yatahu, At-Tirmidhi ana babu bayani anna likulli baladin ru'yatahu, au kwa kauli ya maneno sampuli hiyo, lakini yanayoashiria kuwa kila watu wa mji wanakuona kwao. Na An-Nasai kadhalika katika tarjama zao, kabla hawajaeleza hadithi hii walieleza hayo kwamba watu wanatakiwa watu wa mji wataangalia, ikiwa matali ni mamoja watu watafuata. Maana hata kama ukuone wewe itakuwa umeuona hukman. Inawezekana kwamba Arusha watu wameuona pale, useme mbona mimi sijauona nafunga. Leo umeuona hukman walaisa hakika, au sio? Sio kwamba umeona hakika, lakini hukman, sababu hapa Arusha ndio matali. Sasa matali mengine ikiwa hata kama ni Mwanza ni wapi, matali ni mamoja, ni sawa sawa umeuona wewe. Na matali yatakuwa vipi mamoja? Tutaangalia ndani ya masafa ya tuliyoeleza. Na wanatu alislam wanazungumza Majma al-Fiqh, umetundika Uislamu asom wal iftar biruyati albasariya duna ghairiha lima jaa fi hadithi ibn Umar iliyosema la tasumu hatta tarau alhilala wala tuftiru hatta tarau, msifunge mpaka muone mwezi mwandamo na msifungue mpaka muone. Fa in humma alaikum faqdiru la, ukifichwa juu yenu basi kadirieni hesabu. Maana yake kadirieni hesabu ya 30 ukamilishe siku 30. Fahadha alhadith alaka alhukma bisabab alladhi huwa ru'ya, hadithi hii imetundika hukumu ya kufunga kwa sababu kupatikana sababu ambayo ni kuonekana mwezi. Waqad tujadu fi baladin kamakka wal madina wala tujadu fi baladin akhar, na mwezi huwa ukaonekana katika mji kama vile Maka na Madina na usionekane katika mji mwingine. Faqad yakunu zamanuha naharan inda akharin, na huwa mara nyingine ikawa zama zake ni mchana mbele za wengine kabisa. Fakaifa yu'maruna bisiyami au iftar, vipi wataamrishwa kufunga au kufungua? Haiwezekani. Haya wameyazungumza pia Majmaa al-Fiqhi al-Islami. Na waqad qarara al-ulama min kulli al-madhahib, na wamethibitisha, wametoa maazimio wanawachuoni katika madhehebu yote, anna ikhtilafa al-matali'i huwa al-mu'tabaru 'inda kathir, kwamba kutofautiana haya machimbuko ya mwezi ndilo lenye kuzingatiwa mbele za wanachuoni wengi, kwamba Tanzania wana mwezi wao na Maka wana mwezi wao. Haya ndio yenye kuzingatiwa kwa wanachuoni wengi katika madhehebu yote, mpaka Mawahabi pia. Sawa, pia wameenda hivyo wale ashab ambao ni atbau Muhammad ibn Abdul Wahhab pia wameenda hivyo, kwamba wengi katika madhehebu yote wamekwenda kwenye kuzingatia ikhtilaf al-matali. Mmoja katika vigogo ndio tulomtaja Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah amekwenda kwenye kutofautiana machimbuko ya mwezi. Wakasema Majma al-Fiqh, Faqad rawa Ibn Abdil Barri. Ibn Abdil Barri kama nakumbuka vizuri ni Malikia huyu, na hawa Malikia ndio wenye kauli ya popote mara nyingine, lakini angalia huyu Ibn Abdil Barri anaeleza, amepokea ijmaa ala alla turaa ruya fima tabaada min albuldan, kwamba kutochungwa kule kuonekana mwezi katika ile miji ambayo imekuwa mbali, katika iliyokuwa mbali katika miji ka Khurasan min al-Andalus, kama vile Khurasan na Andalus. Andalus ni sehemu za Hispania, Khurasan ni sehemu za Afghanistan.